Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. Seba, mambo vipi?
Poa.
Unajua leo nilikuwa nakaa nafikiria, nikaa nakumbuka jinsi gani ambavyo when I was younger nilikuwa na haraka sana ya kuwa mtu mzima. And then now naanza kuwa mtu mzima, najiconsider bado kijana.
Ndio.
Naanza kuwa mtu mzima, ile haraka inapungua yani, kwa sababu yani kwa mfano ukiangalia mwaka huu jinsi ulivyokimbia, it was almost like it was January and then it was June and then it's August. So kwa mfano wewe, if you could choose to either be a kid forever long or an adult forever long, what would you choose?
That would be a very hard thing to do. Inabidi yani I have to like stay for a while. Inabidi nifikirie mara kwa muda mrefu sana. Kwa sababu katika yote mawili hakuna bora kama ni a kid or an adult. Yani naona kama kuna balance nzuri sana kwa kuwa mtoto au kuwa kijana kwa muda fulani, alafu kuja kuwa pia mtu mzima kwa muda fulani. Umeona hata unavyosema hivyo, kuna muda unaumisi, kuna vitu unavimisi ulivyo vya udogoni, lakini kuna muda hauvimisi.
Kuna umisi utotoni, yeah.
Si ndio? Kwa hiyo unahitaji kuwa na balance ambayo nafikiri hilo ni jambo zuri zaidi. Kwa hiyo hata sasa hivi saa zingine ukubwa ukikutesa ndo unaukumbuka utoto. Na pia wakati uko mdogo utoto ukikutesa ndo unauwaza ukubwa kwamba sasa si bora tu ningekuwa.
Unatamani ningekuwa na kwangu.
Exactly. Mimi nafikiri inatakiwa upitie vipindi vyote ili uvichoke pia. Ni kama hata hizo hobbies na nini, unavijaribu jaribu vihobi vyako lakini unafikia kwenye niche yako, unajaribu kukaa pale. Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna bora zaidi kuwa mtu mzima, ili jambo ni bora zaidi kuliko kuwa mdogo. Sidhani. Ila mimi sipendi na naogopa sana, Watanzania wengi sana tunapenda ukubwa, ukubwa zaidi ya. Yaani kwa mfano mimi nakuwa napenda labda mimi niwe mkubwa kuliko mdogo wangu. Na unakuta hata kwenye vijiwe, hata kwenye vitu vya kawaida kabisa, kwamba wewe mtoto mdogo sana kwangu.
Ublaza.
Sidhani kama hilo ni jambo zuri sana. Mimi ningependa kuwa mdogo, yani kuwa na umri ambao uko standard kwa muda mrefu zaidi.
So standard au mdogo?
Standard, yani hata watoto wangu na wadanga, yani wakiniuliza kila birthday wananiuliza, so sasa hivi una miaka mingapi? Nina miaka yangu nishafika hapo. Hiyo miaka nimepita kama miaka mitatu minne iliyopita, lakini ndio hiyo hiyo siku zote. Nimwambia mimi
Haiongezekagi.
siongezeki zaidi ya hapo. Sitamani kuwa mzee, lakini sitamani pia kuwa mtoto. Naamini kwamba hapa katikati hapo unakoshapita utoto kidogo, ushauona utu uzima kidogo. Nafikiri hilo ni balance nzuri zaidi. Sidhani kama kuna upande ambao ningependa zaidi ndo nikae huko. Wakati tunakuwa kulikuwa na movie moja hivi ilikuwa inaitwa Young Again au kitu kama hicho, sijui.
Kweli?
Hiyo jamaa aliomba sana no, kuwa mkubwa, yani alikuwa anatamani kuwa mkubwa, sikumbuki hata ilikuwa inaitwaje, lakini nafikiri hata wewe umeiona. Alikuwa anasema kwamba mimi natamani sana kuwa mkubwa. Kwa akasali siku akasema yani natamani hata ningekuwa an adult au hata ningekuwa 18 au 19, yani alikuwa mtoto kabisa.
Alikuwa mtoto eh.
Sasa sijui ile yale maombi yake, si unajua movie tena. Kesho yake asubuhi lightning ikatokea asubuhi, akaamka kawa mkubwa, akaanza kuona sasa changamoto za ukubwa wake, stuff like that.
Lightning ikatokea, akaamka.
So yeah, ni phases tunatakiwa tuzikubali zote.
Yeah. Hivi unadhani kwa nini mtaani huwa tunapenda hiyo kujikuza? Is it a cultural thing?
Yes.
And does it come from a place of love, respect, or disrespect? What do you think it is?
Hii umesema sahihi kabisa. It's a cultural thing. Imetengenezwa kwamba watu wazima ndo wana hekima.
Ah.
Yeah, kwa wewe unabidi unisikize mimi kwa sababu mimi ni kakaako. Kwa inabidi unisikize mimi kwa sababu mimi ni dada yako. Mimi ni mkubwa kuliko wewe, kwa hiyo inabidi najua mengi. Umeelewa? So ina extend mpaka sehemu ya kazi, mtu anakwambia mimi nimefanya kazi Naked miaka 10, utaniambia nini?
Kwa mtu ambaye ameanza ameingia tu Naked hawezi kumwambia mtu
Exactly. But do you have anything to show for it? Kuna mtu mwingine amefanya kazi miaka 2 tu, lakini maendeleo yake Mi nitamsikiliza haraka kuliko wewe uliokaa miaka toka inaanzishwa, toka iko sijui wapi, si tumehama, tumetoka wapi, tumekuja wapi, tulikuwa chumba kimoja sisi.
Yeah. Yeah. Yeah.
And then what? Sasa we hicho ulivyokuwa chumba kimoja imekusaidia nini?
Yeah.
So nafikiri swala ni kwamba historically kwenye jamii zetu ilikuwa imeshatengenezwa kwamba yule ambaye amekuwepo muda mrefu kwenye jambo fulani anakuwa na hekima zaidi kwenye hicho kitu kuliko mtu ambaye ametokea tu ghafla.
Mm. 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 Mm.
So matokeo yake watu wengi wanatamani kuonekana kama kwa muda mrefu, yani kama wako kwa muda mrefu kuliko hata kuonekana wanafahamu.
Kama wako hivyo. Mm. Mm. Mm.
Yeah, wakati tunakuelekea sasa hivi culture inabadilika, lakini tunakuelekea sasa hivi kwenye hizi generation zinazofuata,
Mm. Mm. Mm.
mtu mwenye ufahamu wa jambo anajulikana kabisa.
Anajulikana haraka zaidi.
Smartness haijifichi.
Mm.
Kwa hiyo inajulikana kabisa kwamba sasa hivi tumeweka vijana na tutawasikiliza hata kama hawajakuwepo hapa duniani kwa miaka mingi, hata kama kwenye ofisi ndo wameletwa jana, maoni yao tutayasikiliza.
Mm. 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 They have something to offer. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo nafikiri hilo ni jambo la kwanza ambalo ndo linafanya watu watamani sana ukubwa. Kwa hiyo hata kwenye familia, ngazi ya familia, na kuna yule mtu anataka kusema jambo, sasa mimi ni dada, naomba tumsikilize kwanza dada mkubwa.
Mm.
Kwa nini tumsikilize dada mkubwa wakati hili tunaloliongelea yeye alijui?
Mm. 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 Au, yeah.
Umeelewa? Au kaka mkubwa, kwa nini au babu, kwa nini asikilizwe babu wakati babu afahamu kuhusu hili swala?
Mm.
Hili swala inabidi tumsikilize mtu ambaye ana ufahamu kuhusu hilo swala.
Mm. Mm. Mm.
So nafikiri kama ulivyosema ni zaidi, mimi nafikiri cultural tu.
Mm. Cultural. Mm. Mm. Mm.
Yeah, hamna sababu nyingine.
Asante sana. Seba, kuna tulifanya episodes 24 in season 1. And although wageni walikuwa wafanani, there were a lot of similarities in how they were talking about either careers au kazi, biashara, na how they go about balancing their lives. Of course, wengine with a better description of how they choose to balance. Wengine choosing kwamba there is no such thing as work-life balance, it's work-life integration, na kadhalika. Sasa kwenye kipengele cha trying to make something of yourself, kati ya kitu ambacho kilikuwa kinajirudia kwa wengi ni kwamba kwa asilimia kubwa at some point in time everybody did more than one thing. It's just they either migrated to something else au they maintained it. So kwa mfano, and nakuuliza kwa sababu kwa mfano wewe, you're also somebody who's doing more than one thing at the same time. Yeah? You are in media, you're in mass media, you're a producer of shows, you're also a host, and you've been doing it for the past, maybe how long have you been?
A decade.
A decade.
Yeah.
A decade. Umekuwa. Ndio maana ongezi umri.
Kinoma noma. Kinoma noma. Si ndio? Ndio maana niko hapa mahali fulani nanyoa ndevu ni.
Una maintain. Si ndio? Sasa. But you're also an MC. Si ndio?
Yes.
And an MC is a career, but it's also a business.
Yes.
It's like a one-man business.
Yes. Sure.
Yeah, like you are the business itself. Si ndio? So my question to you is, one, how did you migrate from doing journalism purely to journalism and then also MCing? And also, how do you balance the two in a way that is not haichanganyi, we mwenyewe haikuchanganyi, lakini wadau wako pia haiwachanganyi?
Kwanza sababu ambazo zinafanya watu wafanye wanachokifanya ni mbili tu. Sababu ya kwanza ni kuingiza kipato, sababu ya pili ni kupenda kitu wanachokifanya. Sawa. Kwa mfano mimi nachezaga mpira, nafanyaga mazoezi gym, ila siingizi pesa yoyote katika hilo swala, si ndivyo? Si ndio? Lakini nafanya hivyo kwa sababu nafurahia. Lakini pia ninafanya UMC, ninafanya kazi kwenye taasisi ya media kwa sababu sehemu hizo zinaniingizia pia pesa. Ninaweza kusema ninapenda ninachokifanya kwa sababu wakati na hata naingia nilikuwa nimeona kama ni kitu ambacho ningependa kukifanya. Sasa kwanza, wakati unataka kuanza kufanya jambo lolote, maana lazima uviconsider, uviwaze hivyo vitu viwili. Je, hiki ni kitu ambacho nakipenda au hiki ni kitu ambacho kitaniingizia fedha kwa sababu nahitaji fedha, hata kama sipendi fedha, lakini ninazihitaji.
Yeah.
Sasa mimi nafikiri balance inapotokea ni pale ambapo vitu hivi vinashabihiana, vinaendana. Nafikiri hapo unaweza kupata balance nzuri zaidi.
Kwani kwamba one complements the other.
Yes, yani vinaendana. Nafikiri hapo inakuwa rahisi zaidi kupata balance. Sisemi kwamba hauwezi kabisa kufanya vitu viwili tofauti, yani kwamba ukawa lecturer in the afternoon and a clown at night. Sisemi kwamba hivyo vitu haviwezekani, vinawezekana kabisa. Lakini lazima viendane na hayo mambo mawili. Moja, kwa sababu unahitaji fedha, unaweza kukifanya hicho kitu na kinakuingizia fedha, na of course mimi natamani kiwe legal hicho kitu, lakini kiwe na maadili. Lakini zaidi hivyo vitu viwili, kwamba hiki ni kitu ambacho kitaniingizia fedha na hiki ni kitu, na la pili ni kile kitu ambacho unakipenda. So mimi balance yangu inapopatikana ni pepesi sana, kwamba yote mawili kwanza yanahusisha kuzungumza, kitu ambacho ninakipenda na nafikiri ninakiweza pia kuzungumza, kupangilia mazungumzo. Lakini pia vyote viwili vinahusisha mpango, planning. Vinahusisha planning. When you're making a program, you need to plan about it. Ukiwa unatengeneza kipindi, naamini wakati unawaza kutengeneza kipindi na mimi leo, uliwaza maswali utakayouliza, uliwaza utaongea katika mlengwa upi, uliwaza vitu vingi sana. Hiyo ni planning. Lakini pia kama unafanya harusi ya mtu kama MC, ni lazima uplan kwamba wakifika wataanzaje, na nitawafanyia mimi kama mimi nafanya mahojiano nao, kuzungumza nao kwamba bwana, tutafanya hivi, tutafanya hivi, je, mngependa kufanya hivi, je, hamtupenda hiki? So hiyo pia ina involve planning.
Lots of planning.
Yeah. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinashabihiana. Nafikiri kama vitu vinashabihiana ni rahisi zaidi kuvifanya hata viwe vitano kwa mpigo kuliko vikiwa ni vitu ambavyo ni contrasting kabisa, kwamba ni vitu ambavyo vinapishana kabisa. Kuna wakati mmoja rafiki yangu mmoja nilikuwa namtania, babake alikuwa anafanya kazi traffic wakati mamake alikuwa anafanya kazi PCCB. Kaambia aisee, ni mtihani.
Kwa hiyo
Kaambia mama saa nyingine anaingia kwenye taasisi ya mzee kule ana alafu wote ni watu wazito. Yani mama mtu mzito.
Kwa anaingia kule anapetana noma.
Sasa if you're in between, like you're working, imagine you're working for both institutions. Wewe unafanya kazi huku PCCB na unafanya kazi kwenye taasisi labda nyingine ambayo inahusishwa labda na mambo ambayo yanakinzana na hilo. So nafikiri kitu cha kwanza ni hiyo balance inanipatia, kwa sababu ni vitu ambavyo kama vinashabihiana hivi. Kwa hiyo ni rahisi kwangu kuvifanya vyote, lakini cha kwanza na kikubwa zaidi ni kwamba ninaviweza. So vile viwili vinategemeana na kuviweza.
So they're not hobbies?
Hapana, nafikiri hobby zaidi ni pesa iwekwe kabisa pembeni. You can do them for free for a very long time. Kama hivyo nilivyokuambia, football is just a hobby. I pay to play soccer. I pay. Yani kwa sababu hivi viwanja vya jioni hivi tunalipa. Unalipa labda 10 per day. Unalipa ucheze. Wakati kuna viwanja vya bure, wakati kuna watu wanalipwa kucheza soka. I don't pay to be at your wedding and be the MC. No, you pay me. It's not a hobby. It's not a hobby.
Are there any that started as a hobby?
Katika hizo viwili? Hapana. Kwa mfano mimi MC nilianza kwa sababu nilikuwa nachukia ma MC. Yaani nilikuwa nakasirishwa na utendaji kazi wao.
Aje yani.
Ni kama wewe uamue kuwa mtu wa fashion kwa sababu unachukizwa na vitu wanavyovaa watu. Yaani unaangalia mtu alivyovaa afu unasema we, kwani uvae hivi? Sasa okay, ili niwasaidie hawa watu wavae vizuri, hebu ngoja mimi niamue kuwa designer. So mimi nilikuwa nahudhuria events mbalimbali kwa sababu pia nafanya MCing ya both, yani hizo private lakini pia corporate events.
Yeah, corporate events pia.
Sasa unaenda kwenye sherehe au ya harusi afu unaangalia MC anachofanya, unaona kwa nini umefanya vile? Kwa nini usingesema hivi? Kwa nini usingefanya hivi? Kwa nini So nikawa kama kwamba kwa nini tu nisifanye mimi nione mimi naweza kufanyaje?
Unakuwa unaiwaza.
So hiyo ni sababu yangu kubwa sana ya kuanza UMC. So kwa hiyo nikiangalia hivyo siwezi kusema kwamba it was just a hobby. It was something that I hated how other people did. Hata sikuwazaga sana kama nishawahi kuwaza kama nitakuwa MC. Lakini niliangalia pia fursa iliyopo kwenye UMC.
Okay.
UMC ni kati ya biashara ambazo zinaingiza fedha kirahisi sana kuliko biashara nyingi sana Tanzania. Sana. Yani inashangaza. Yani inashangaza. Kama unaweza kuzungumza na unaweza kuwa mwenyekiti.
Kuwa mwenyekiti. Mwenyekiti wa
Wa sherehe.
Kuwa mwenyekiti wa sherehe. Okay.
Yeah, yani mimi naamini MC mzuri sio anaweza kuzungumza tu. MC mzuri ni anaweza kuwa mwenyekiti. Yani kwamba anaweza kumanage. Sababu MC unahitaji management zaidi ya uzungumzaji.
Uzungumza. So hapo management maana ni management of people, kamati,
Yeah. Exactly. Kuanzia unapochukua tu hiyo kazi, hiyo kazi. Kujua jinsi ya people skills, kujua ufahamu wa jinsi ya kudeal na watu, kujua unatakiwa uwaambie nini, wasifanye nini, waishi vipi, wale ni maharusi, alafu kuna kamati, alafu kuna nani, kuna watu wengi ambao wote wote natakiwa wewe ndo unakuwa kama msimamizi wa hivyo vyote.
emotions. Yeah.
Sasa huo uwenyekiti ndio UMC, sio uzungumzaji. Sasa watu wengi wanasema una sauti nzuri sana utakuwa MC. Hapana, we imba. Yani usiwe MC. Kwa hiyo kuna vitu havi. So hivyo vitu vyote sasa ukishaviona kama unaviweza, fanya kama unaweza. Yeah, kwa sababu kama pia huwezi, hata kama vinakuingizia fedha au hata kama ni kitu unachopenda, hautafanikiwa kama hauwezi. Na unaweza kuwa unapenda, unajua kuna watu wanapenda sana mziki lakini inabidi wawe waandishi wa habari wa mziki ila sio wanamziki. Kuna watu wanapenda sana mziki lakini inabidi wawe managers wa mziki.
So sio wanamuziki wa wenyewe au wawe event organizers, matamasha nini.
Hapana. Yes. Yeah, kwa hiyo wanapenda kila kitu lakini kwa hiyo wewe unatakiwa uwe cha ziada. Kuna mtu anapenda sana media, anapenda sana kuona vipindi na nini, lakini hatakiwi kuwa interviewer au hatakiwi kuwa mtangazaji, anatakiwa awe soundman, awe producer, si ndio?
Au producer. Yeah.
Kuna mtu anapenda mziki lakini anatakiwa apige gitaa asiimbe, kwa sababu akiimba watu wote wataondoka, si ndio?
Yeah. Asimbe.
Yeah, so ndo nilikuwa nasema hivyo vitu viwili vile ni vya muhimu, lakini cha muhimu cha kwanza kabisa ni uwezo wako.
Ana.
Sasa je, kweli unaweza kufanya hicho? Na huo nafikiri unapatikana tu kwa kujaribu.
Yeah.
Yeah, nisikie ile story moja ile ya pia kwamba unaweza kuwa chef mzuri lakini sio owner wa restaurant, si ndio? Si ndio?
Yeah.
Unaweza, yeah, kwa hiyo unaweza kuwa chef mzuri sana lakini baki kuwa chef. Hata kama utakuwa na capital ya kutosha ku own restaurant, ni bora umtafute mtu uwekeze kwake kwenye ownership yake, lakini wewe uendelee kuwa chef, utafanya kazi nzuri na utakuwa na furaha sana.
Ubaki kwenye nafasi yako.
Yeah.
Yeah. Seba the MC and Seba the journalist, are they different people?
No. They are the same people. They are the same people kabisa. Kinachotofautisha hapo ni kazi, lakini hiyo kazi pia inaendana. Kwa mfano, mimi najali sana maadili kwa mfano. So Seba the journalist, mimi nimejikita zaidi kwenye sports na ni kwa sababu ndio nilivyoajiriwa tangu mwanzo. Sio kwamba siwezi kufanya vitu vingine, lakini toka nimeajiriwa toka mwanzo nimejiweka hivyo. Kwa hiyo kwa mfano nimejikita kwenye maadili. Kwa hiyo hata katika vipindi vyangu ninahakikisha maadili yanafuatwa sana. Kwenye UMC wangu pia vile vile. Kwa hiyo mtu akisikia anasema yule jamaa ni mfanyakazi wa TV fulani, lakini mimi namkubali sana kwa sababu anafuata sana maadili, au mimi simkubali sana kwa sababu anaga kiki, you know? Kwa hiyo ni same thing. Akija kwenye UMC pia atakuta kitu hicho hicho kwamba da jamaa aisee ni MC mzuri sana na mimi namkubali kwamba hana vitu ambavyo vina ukakasi, vinaogopesha. Hata page yake ukiangalia iko clean muda wote na nini.
Yeah.
Na mwingine pia of course atasema mimi simkubali bwana, hata hatikisi nchi bwana, yani haweki hata watu wamevaa ovyo ovyo bwana, yani MC page yake imepoa. Huyo ndo Seba sasa.
Yeah. That's very interesting.
Yeah.
Sababu kwa mfano, mimi nina Elisha na Hisia. They're not the same people. Yeah.
Is it challenging for you?
It's actually not challenging. It's a switch. Ni kama vile watu ambao, ni kama vile mtu akibadilisha lugha au kuna hizi videos hizi like jokes where a black American akiwa anaongea na black American mwenzake afu akiwa anaongea na mzungu. Yani the tonality, the personality immediately changes.
Changes. Yeah.
Yani for me, it's
Mimi nafikiri mi najaribu, sorry for cutting you short, lakini mi najaribu to be the same person kwa sababu moja.
no problem.
That same person is the real person. Now acting just goes so far.
Yeah.
It never like reaches. Kwa sababu ukishakuwa na personality zaidi ya moja, kuna moja sio wewe.
I don't think so, Seba.
Mimi ndio nafikiri. Yaani kwamba kuna moja inakuwa inatengenezwa zaidi ya kuwa. Na sio mara zote, ila some of the times. Some of the times, for instance, if you have one day to be both, one will over like power the other.
Hiyo ni lazima kwa sababu that means it's a dominating trait of who you are.
Exactly. But if you have one trait, If you have one trait, it always dominates. So you don't have to change for anything. So kokote unapokuwa, na hata nikuchekeshe, kati ya vitu vilivyokuwa vinanikera kuhusu ma MC mpaka nikaamua kuwa MC ni kuongea kama ma MC. Ile mambo ya kusema habari za jioni, wageni waalikwa.
Yeah.
I was like, why? Why are you doing that, man? Kwani usiongee tu kawaida? Kwa sababu mimi ninayekufahamu wewe kama Elisha, natamani uongee kama Elisha.
Yeah. Yeah.
So umeona hapa tunavyoongea, kwa nini tuna enjoy?
Yeah.
Kwa sababu unaongea kama Elisha.
Yeah.
Imagine kama hapa sasa hivi ulipoanza, uanze na barabara sasa, tuanze kipindi chetu cha Msasa.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Utaona unazingua, si ndio? Hata maswali unaniuliza nami si ajabu nitakujibu uongo, si ndio?
Yeah. Yeah.
So mimi I would rather be like the same person, ila tu nifuate matakwa.
Yeah.
Kuna vitu ambavyo unavisema kwenye UMC huwezi kuvisema kwenye kipindi, lakini unabaki Seba yule yule.
Mm. Ambavyo umesema huku kwingine. Yeah.
Yani yule anayekufahamu kama MC peke yake, akikukuta kwenye kipindi bado atakuona ni yule yule Seba.
Mm. Mm.
Hata upagawa kwamba hii mbona kama huyu amebadilika.
Yeah.
Yani unajua, Yeah, that's what I mean, yeah.
Yeah. So let's take me back through the MC journey. So umekaa, umeenda kwenye shughuli mbalimbali, na nataka kuamini pia ilikuwa katika stage ya pia kujifahamu, kujitambua, ndio maana pia unaweza kuchagua.
Sure.
Huwezi kuchagua kama hujitambui, unaweza kuchagua what you like and what you don't like.
Yeah. Yeah.
And then you're like, you know what? Washikaji wanazingua.
Sure. Sure.
Hebu kwa nini nisifanye mwenyewe? Badala ya kulalamika, nijaribu. And then sasa now umeanza sasa, kwa sababu unajua kuna you make a decision but you have to take the action. Do you remember your first gig kabisa? Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.
Yeah.
Was it a paid gig? Ilikuwa gig ya kujitolea.
No.
It wasn't a paid gig.
No.
Okay. What was that like? Was it like just eh? Or
Now my first gig ilikuwa ni ya ndugu, na I owe it to him a lot. Ni anko wangu mmoja, alikuwa na kipaimara tu cha mtoto wake. Sasa muda mrefu sana yeye alikuwa ananiambiaga kwamba wewe bwana, mimi nahisi unaweza kuwa MC mzuri. Kipindi hicho hata MCing it's not as big as it is now.
Sio kiivo.
Kwanza ilikuwa disgrace, yani ukionekana MC unaona, jamaa clown fulani, unajua.
It's kama zamani wapiga picha walikuwa wanaonekana, lakini vilikuwa vinaonekana kawaida kumbe.
Wapiga picha kwenye vitu vya harusi vyote juu zamani, na ndo vilikuwa mfano wa kitu kibaya, yani kwamba da, hii shooting ya mziki kama video ya harusi bwana, yani kwamba ilikuwa ni kitu kibaya. So yeye alikuwa na event ya mtoto wake Moshi, na akanipigia akaniambia, bwana, hii event utafanya wewe, ni lazima wewe ndo utakuwa MC, kwa sababu mimi naifanya kabisa ukumbini. Na wakati huo hata haya mambo ya hizo nini ilikuwa haifanyi ukumbini, mambo ya kipaimara, sio komunio.
Niko nyumbani tu.
Kwa hiyo nikamwambia sawa. Wakati huo ndo nimeanza tu kazi ya TV. Akaniambia, mimi ninavyokuonaga unapozungumza naamini unaweza kuwa MC. Tena ilikuwa na challenge sana kwa sababu ilikuwa mwezi wa 12, alafu unajua safari za kwenda Moshi mwezi wa 12. Tulipanda mpaka Costa hiyo na ndugu yangu mmoja hivi kumtaja. Tulikula Costa kwa kuhangaika sana sababu yule anko wangu pia ana pressure. Kwa hiyo yani alivyokuja kuniambia hivyo, hiyo siku ya siku natakiwa kusafiri, kukawa na changamoto ya vipindi ofisini, kwa sababu ndio nilikuwa nafikiri mwaka wa kwanza wa ofisini au wa pili. Kwa hiyo nilikuwa kusafiri kwangu ni shida. Tarehe 21, 22 Disemba. Kwa hiyo ni muda ambao ndio kazi kweli kupata basi Ubungo, kipindi hicho Ubungo sio Magufuli stand. So bahati tukapata Costa kwa sababu aliniambia mimi sijui kuhusu stori zako, mimi unajua kabisa nina pressure, usipokuja wewe ujue huku mimi ninazima. Kwa hivyo tulikula basi tukafika, tulikula Costa tukafika pale saa 8 saa 9. Kesho yake ndo ubarikiwe. Kufika pale kwa sababu zangu tu binafsi, yule anko wangu waga ni mtu ambaye anafanyaga sana watu vitu afu yeye afanyiwagi chochote. So mimi niliamua kuwa hivyo ninavyosema mwenyekiti. Kama mimi nitafuatilia vyote, nitafuatilia kwa kuhakikisha sijui gari liko tayari muda on time, sijui nini kita. Basi tu ile kumsaidia yangu. Nikagundua kwamba kwa kufanya vile hata kazi yangu siku ya sherehe ilikuwa rahisi sana. Yaani ujioni kwenye sherehe.
Yeah.
So tukafanya hiyo siku na ilikuwa event nzuri sana, pangilia mambo kwa kujifikiria fikiria tu, sijapata muongozo wowote wala nini. Na akafurahi sana. Na mara nyingi hata nikikutana naye mpaka leo ananiambia wewe ndo mtu wa kwanza kunifanyia chochote tangu nimekuwa ile mtu mzima na familia yangu, mimi siaminiki kama watu wanaweza wakanifanyia mimi jambo lolote. So ile ilikuwa kama kitu fulani ambacho kilinionyesha kwamba unaweza, lakini ilikuwa sio mwanzo. Yani ilikuwa tu ni chemchem.
Kwanza kabisa, okay, kuna siku nyingine tena kuna mtu zamani kwa naimbaga live band. Kuna mtu mmoja katika live band yetu drama alikuwa na wedding yake. Akanambia, wewe si mtu wa media kidogo bwana, njoo basi. Kutakuwa na kinywaji kidogo, chakula nini, unajua, lakini for the sake, just as a friend, please come. Bunju huko sijui Boko.
Yeah. Yeah.
I took my family people, kaambia tuenze tu ni bwana kwenye sherehe ya jamaa, lakini mimi nitaiongoza just for the sake of it. So that was basically like the first two things.
First two gigs.
Yeah, lakini ile kuanza sasa ile professionally kama professional ni kwamba kulikuwa na matatizo ya kifedha ya nyumbani, ya familia yangu, sio familia ya wazazi wangu, familia yangu, nikiwa na girlfriend wangu wa kipindi hicho. Sasa yule girlfriend wangu siku moja akanichukua akanitoa out, akaniambia twende tuchill tuongee. Sasa tunafanyaje rafiki yangu? Hii mishahara yetu yote haitufikishi kokote. Kila mwisho wa mwezi sisi tunakuwa tunateseka.
Yeah.
Ila kuna hiki kitu wewe ulisemaga unaweza kukifanya, kwa nini haukianzi serious? Kila siku unanipiga sound, utaanza utaanza uanzi. So nikamwambia bana, namjua fulani, nafanya naye kazi, yeye ni MC, ngoja basi kesho niongee naye. Akanambia poa, mimi nitakufuatilia, kesho uongee naye. Kweli kesho nikaongea naye. Akamwambia pia kuna daktari wa meno mmoja anaitwa MC Big Chris, sijui kama unamjua Big Chris, the big guy.
The big guy. Yeah.
So nikamwambia nitaongea naye pia, yule ni mwanangu pia. Huyu wa ofisini kwetu anaitwa PC Makame, he was the MC of my wedding.
Yes.
So I talked to him kwamba bwana, mimi nafikiria hivi na nafikiri naweza hiki. And the two of them wakani motivate. Kwa mtu wa kwanza kuni motivate alikuwa huyo girlfriend wangu, huyo mdada wa watu maskini. Kwa akani motivate kwamba ili tutafute hela, sababu mzigo hatuna, sababu tukiangalia wale jamaa mbona kama wanaingiza kahela fulani.
Yeah, consistently.
Yeah, so hiyo ndo mwanzo. Kwa wale wawili wakani motivate kuingia kwenye, kulikuwa na chama cha MC. Kwa kule wakaka kama kuni guide tu kwamba bwana,
Yeah. What year was that?
2017.
Okay.
Yeah, 2017 I think, yeah. Kwa hiyo 2017 mwishoni November, yeah. Wakaniambia bwana wewe hapa unahitaji tu kuchukua hiki, uchukue na hiki, ujumlishe, uwe na mziki, uwe na mtu DJ na nini na nini, ratiba huwa zinapangwa vipi. Lakini ukiwa kwenye chama kule huwaga tuna share mambo mbalimbali. So nikaingia kwenye kile chama nikaanza kujifunza.
Experiences, eh?
Wakati naingia kwenye chama sikuambia kwamba mimi sijui chochote. Sasa ile kwamba nafanya kazi ya ITV tayari ilikuwa rahisi, kwa sababu ukienda kwenye kikao cha harusi watu wanajua tu huyu tayari ni nini.
Isaidia.
Kwa hiyo nilichofanya, kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Mfumo, I respect him kwa sababu yeye alikuwa ni graphic designer kipindi hicho hamna Canva wala chochote. Kwa hiyo graphic designer kweli. Nikapiga picha fulani kwenye send off tu. Sasa kwa sababu nataka kuwa MC, kwa hiyo tukialikwa kwenye sherehe na huyo girlfriend wangu hatufanyi masiara, lazima twende ili tujifunze. Kwa hiyo nilipigwa picha tu siku hiyo moja, nimevaa suti fulani, nafikiri sijui ya kuazima au ilikuwa yangu, sina uhakika. Lakini tukapiga picha pale, picha fulani yangu peke yangu, tukaitengenezea kama ka posta hivi kwamba MC anapatikana wa Kiswahili na Kiingereza, ukimuhitaji mcheki namba hii hapa, sijui nini. Yule mwanangu ndo akanitengenezea, nikaweka Instagram, nikatuma kwenye magrupu nini. Basi automatically baadhi ya watu wakaanza kunicheka, kumbe wewe pia ni MC, kumbe wewe pia ni MC, kumbe wewe pia ni MC. Mimi nafanyaga hizi mishe sana tu, hamna lolote.
Yeah.
But still kwa sababu nilifanya research nzuri, hata kuanzia kazi yangu ya kwanza haijawahi kuwa na ya kudorora kupita kiasi. Zote zilikuwa moderate kwenda juu.
Okay.
Kwa hiyo zilivyoanza kuwa moderate, baadaye sasa hivi ndo MC ni MC Kolowa.
Yeah.
Lakini yani zamani ilikuwa, mwanzoni ilikuwa ni ile moderate tu. Kwa hiyo I owe it to a lot of people au wote walionianzishia, kwanzia huyo anko wangu, huyo mwanangu alioniita kule Boko tukaenda kula vyombo, huyo girlfriend wangu wa kipindi hicho ambao bahati nzuri sasa hivi ni mke wangu, lakini wakati huo alikuwa girlfriend tu. Lakini pia na hao wana wawili ambao walihusika sana kwenye mwanzo huo, na wengine sasa ma MC wengine unajua unakutana naye ana kwa mfano Luvanda is a brother, yani inspiration, yeah.
Yeah. Inspire.
Yeah, lakini yeah, so that's how it came about.
Now, what's the worst advice you've ever gotten keeping it your MC from another MC?
Ziko nyingi wewe.
Top two that come quickly to mind.
Ma MC wananunua likes na followers.
Aya, ngona kushauri ununue likes na followers.
Anakwambia kwamba usiwasikilize, usiwafuate.
Huh? Ngoja sijela.
Yani umeona kama labda tuseme who's the biggest, labda Garab, labda ana followers 1M. Wale wa uongo wale. Sio followers wa kweli wale. Umeelewa? Au unasikia bwana MC ana charge kiasi fulani, uongo ule.
Usije ukawahi kuja kuambia mteja bei ile. Yeah, lakini pia nyingine ambayo nimeiepuka sana ni you're better than the next guy.
Kwamba haiwezekani, kumbe inawezekana. Umeiepuka.
Yeah, nimeiepuka sana hiyo. Yani, na najitahidi kuwaambia hawa watu wanaoniambia kwamba I'm not.
Kwamba
It's just that kila mtu ana wateja wake. Yani kwamba wewe umeona wewe MC bora kuliko MC fulani. So me I'm like no, I'm just good enough. Na yule pia inawezekana kabisa kwa market yake yeye, ambayo mimi naweza kuwa nikienda kule, ndio nilikuwa nakupa mifano ya kwamba naweza kuwa mimi vitu ninavyopost kwa mtu mwingine they are decent, kwa mtu mwingine vimepoa.
yeah.
Tunakwambia yule MC kapoa. Kwani kwenye picha yake hamna hata vitu vinavyotikisa mtandao? Kwa sababu kuna maharusi wanataka na familia zao, yani maharusi, mama, baba wote wanataka kiki.
Yeah. Wanataka waonekane. Yeah.
Sasa kama wewe Kolowa uwezi, sio maana yake wewe you're better than the next guy anayeweza.
Wanataka vibe. Yeah.
No, yeye ana watu wake ambao wanapenda anayeweza. Kwa hiyo nimeiepuka sana hiyo ya kwamba you're better than the next.
Kila mtu ana target audience yake.
Kila mtu ana niche yake na kila mtu ana ambacho kinampendeza.
Yeah. What makes you more money?
Between the MCing and the journalism.
Yeah.
The MCing, of course.
How much more? Is it like 5x, 10x, 20x, 200x?
Let's put it this way. I can make in one night more than I can make in 1 month in journalism. I can make in one night in MCing more than I can make in 1 month in journalism.
Obviously that needs more.
Yeah.
The question is,
Yani in 1 month, pesa ninayoingiza kwa mwezi katika kuajiriwa inaweza kuingia kwa siku moja.
That's what you mean. Okay, so one day is equivalent to month.
Yeah. Yeah. And it's not even one day, it's a few hours. Kwa hiyo, right, you can, and when I say I can, it means it can be even more.
Okay. Absolutely.
Yani inaweza kuwa ndo the same amount au inaweza kuwa more.
Yeah.
Lakini pia kwa nini nani I can make it on time one day than I can make kwenye journalism ambayo siku hizi inaweza kuwa not on time.
Ukisema on time unamaanisha?
Namaanisha kwamba nikienda kufanya sherehe yako, kabla sherehe haijaanza lazima unilipe.
Inshallah. Sawa.
Lakini kule kazini unaweza ukachelewa kidogo. So unajua mwezi unaweza ukaona siku 30 au ukaona siku 45.
Ndio. Ndio.
Yeah, inawezekana kabisa.
Nimekuelewa. So why are you still doing both?
Kwa sababu I have time kwenye journalism, lakini it complements this.
Right. It complements the other.
Kama nilivyokuambia kwamba naweza kwenda kwenye kikao cha harusi na wakaniambia, wakisikia kwa mfano nafanya kazi ya ITV, naweza kupata kazi.
Yeah. Tayari. Ushaanza kubuild trust.
Yeah.
Yeah.
Lakini pia I like journalism. I like interviewing people. I like meeting a lot more people.
Yeah.
There's a lot that I love kwenye journalism bado ambacho sijaona kama nina sababu ya kuacha. Yeah, na ninaweza kuvifanya vyote. Sijapo hata nikiongeza kitu cha tatu nitaendelea kama ninaweza bado kukifanya.
Bado inawezekana. Ya tatu si ipo tayari. Pale Mikocheni.
4, 5, 6, 7, 8, hata zikiwa 10.
Si ndio? Amen. Amen.
Yeah.
As an individual who makes money, and wrong phrasing, as an individual who makes a living, largely, and correct me if I'm wrong, but as an individual who makes a living largely because of who they are and how they portray themselves, because that has a direct impact in perception, value, trust, and employment. Si ndio? Kwa sababu hata kwenye gig, at that point in time, the person who gave you the gig ni mwajiri wako, si ndio?
Ndio.
Ndo boss wako au tajiri.
Sure. Sure.
Natamani, I want you to talk about commercialization. Like, when did it click for you? Yani, at what point did you understand, kwamba, okay, so this is what I do. I need to create content. This is the kind of content I'm going to do. And how can I commercialize myself ili niweze kuwa justifiable in terms of what I charge, how I work, the rules of working with me. And hata kukubali kwamba maybe mimi sio ladha yako.
Yeah.
Yeah, and it's okay.
So, yeah. Kwanza hata charging. Nafikiri charging kwanza unaangalia market inasemaje. Kwa mfano mimi ni kati ya watu ambao naamini, ndio maana nikakwambia hii biashara ya UMC kama mtu anaweza kuifanya aifanye haraka sana. Kwa sababu it won't be Sijui kama itakuwa milele, sijui itaisha lini, lakini sijui kama itakuwa milele.
Kwamba tutakuwa na MC wa AI, ha?
Hapana, amna, mtaweza kuwa kama wazungu kwamba MC anakuwa best man tu.
Ah, ni ile mwana.
Haina haja ya kuwa na MC.
Harusi ndogo nini?
Yeah.
30 people.
Hatutamani hiyo itokee, lakini sisi.
Bado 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 sana, bado sana.
Lakini nachotamani kusema ni kwamba kwanza unaangalia market ina charge nini, si ndio? Kwa sababu unaangalia kwamba mimi kama naweza kuwa MC, maanake niangalie MC mwenye hadhi ambayo nahisi kama mimi naweza kuendana naye, huwa ana charge kiasi gani.
Ana.
Kwa hata kama mimi sita charge same amount, lakini kwanza hata kwa kuanzia basi nitaanzia hapo.
Same amount.
Kwa mfano mimi nilichoanzia na ninacholipa sasa hizi ni like it's more than twice nilichoanzia.
Yeah. Yeah.
Lakini zaidi sio tu kwa sababu kwamba uwezo umebadilika kupita kiasi, pia sababu hiyo ipo, lakini zaidi ni kwamba kwenye soko lenyewe linasemaje. Mimi nikija na viatu naviuza 5,000 napata faida, lakini nikiangalia kwenye soko wanaviuza 50,000, nitaanza tu kuviuza 50,000. Kwa sababu nitaangalia kwamba kama soko linaweza kuuza hivi na watu wanaona kwamba hiyo ni value inayoendana na iko kiatu, sasa kwa nini mimi nianze kukiuza bei ya chini? Kwa nini mimi nipate kidogo kwenye hicho kitu? Kwa hiyo kwenye commercialization hilo swala lina matter sana. Ndio maana research ni muhimu sana ya kuweza kujua kwamba unaweza kufanyaje ili kufika kwanza kwenye hiyo hadhi ambayo unaitaka, lakini pia kuweza kujua unaweza ku price vipi kile ambacho una charge. Lakini jambo la pili katika swali lako, kwa sababu swali lako limekuwa ni swali zuri sana. Yaani ni swali ambalo haliulizii tu pricing, lakini linaulizia kama wewe unajionaje kama una value fulani kwa mtu, si ndivyo?
Yes.
Yeah, nafikiri ni hiyo hiyo try and error, lakini zaidi kuhusu kwa kufanya. Vijana wengi sana wanafanya research kuliko wanavyofanya.
Wanafanya research kuliko wanavyofanya.
Kuliko wanavyofanya. Yaani kwamba research zao zipo katika kutizama, observation, kuliko kufanya. Na wakati research nzuri kuliko zote ipo kwenye kufanya.
Ya kufanya.
Na ndio maana kwa mfano watu wanaohusika na usalama, wale ambao wanatakiwa kufanya kitu ambacho kinahusika na usalama wa mzito zaidi, labda wa ndani au wa nini, wanakuwa na wenyewe wapo ndani ya hayo maisha. Ndio unasikia yule mtu bwana, dai yule jamaa usalama taifa, lakini kaenda chuo, sijui kwenda kujifunza, anajifanya kama anasoma, kumbe kuna kitu anachunguza. Haendi pale kuwauliza maswali wale wanafunzi, nyinyi mnataka kugoma lini? Kwa hiyo mkigoma nyinyi mnachotaka kuachieve ni nini?
Anaishi nao.
Mimi usalama wa taifa, nani atampa information? Kwa hiyo anaenda kama mwanafunzi, si ndio? So wewe ukianza kuwa MC, manake haya yote ninayoyazungumza utayaona first hand. Mimi sasa hivi nikikwambia Mr. Fulani ni mtu mbaya kwako, unaweza kusema da, kwa sababu namwamini mwanangu, kweli atakuwa mtu mbaya. Lakini huyo mtu akikufanyia ubaya, ipi ina impact nzuri zaidi? Ipi wewe itakufanya ujue kweli huyu mtu hafai?
So kuna impact na kuna kuamini.
Ipi itakufanya uamini zaidi basi?
Lakini nishaamini mara ya kwanza.
Mimi naweza kufanya uamini, lakini kitu kitakachofanya hata katika action zako zote ukimuona ujamaa unadili naye vizuri ni experience.
Yeah. Ni experience, ni experience, yeah. Yeah. Ni experience.
So hata kwenye hizi biashara zetu tunazozifanya na hata kujua kwamba sasa hivi hapa niongeze kidogo, unaweza kusema niongeze kidogo, ukaongeza na ukagundua upati tena wateja, ukagundua hapana, mimi sitaki kuongeza, ngoja kwanza nirudi chini kidogo. So hivi vyote unavipata pale ambapo unaendelea kufanya. Nafikiri hilo ni jambo la msingi sana, na watu wengi ambao wanafanya biashara sasa hivi wanatakiwa kulifahamu zaidi. Wana invest sana kwenye vitu ambavyo haviwasaidii wao kuanza au at least kufanya kidogo, kwa matokeo yake fall yao inakuwa kubwa sana. Unakuta mtu labda anafungua duka, ana invest ila pesa nyingi sana katika decorations nini.
Pamba.
Ukipita njia ya Sinza huko unakuta maduka blaza, da, unaweza ukajua ni hatari, yani hizi ni hoteli.
Yeah. Yamepambwa balaa. Yeah.
Lakini kumbe hakufanya research ambayo angekuwa na kaduka kadogo tu cha kawaida, anauza tu hivyo vitu vyake. Iko kipindi kingemfanya angejua vitu vingi. Wakati anakuja kuinvest sasa kulifanya duka liwe kubwa kabisa, kwa sababu tayari kashajua market yake ni kina nani, sio nini, wakati ashafanya. Yaani kuna vitu vingi sana unavibadilisha ukiwa unafanya. Ngoja nikupe mfano. Mimi wakati nikiwa MC, wakati naanza MC, nilikuwa nasikiaga ma MC wanakaza sana kuhusu malipo. Sawa.
Kwamba lazima walipwe upfront.
Upfront, na wengine sasa wanaenda, unajua kuna vitu vya ajabu wewe kwenye sherehe hizi. Kuna mtu anachelewa kulipwa, labda inafika mpaka sherehe ishaanza hajamaliziwa hela yake, kashalipwa advance, hajamaliziwa hela yake. Muda wa chakula labda au kabla hapo anaamua kuzima mziki.
Mpaka mnilipe hela yangu ndo naendelea.
Ndio endelea. Alafu mziki si wa kwake mara nyingi.
Si ndio? Anazima. Kwa sasa wageni waliko wote unaona sisi tushachanga, afu we mbona mjalipa MC?
We vipi?
Unajua kwa watu kwa sababu wanaogopa hilo watalipa obviously.
Watalipa upfront.
And I tell you, I've seen so many big MCs do that. I have never done that. So I decided to, lakini wakati naanza kwanza kuangalia hivyo nilikuwa na wajudge wote ma MC. Why would you do that? Unajua eh? Baadaye nikatapeliwa mara kadhaa. Baada ya mara kadhaa, nikatapeliwa mara kadhaa, lakini baada ya kutapeliwa mara kadhaa nikagundua kwamba mtu akishamaliza sherehe yake anakwambia si ulikuwa unaongea ongea tu, kwani situpunguzie hela hii?
Mara kadhaa.
Kwani si hela ile? Mtu anakutafutia na visingizio, bwana sherehe yetu hatukuipenda, wewe sherehe anavidogosha ile hela yako anakuwa kumaliza.
Anadogosha.
Kwa hiyo mimi nikajaribu kuwaza tu kwamba inabidi pawe na namna ambayo nitalipwa kabla sherehe haijaanza, ili kwa sababu mimi siwezi kukata sherehe katikati ya sherehe kutokana na nilivyolelewa au na maadili yangu tu, siwezi kukata sherehe katikati ya sherehe. Yeah, pia kwa sababu mimi ninachowazaga kwenye sherehe za harusi sana sana ni kwamba I'm becoming a part of a history of people. Yani in their life history, these people will say MC wetu alikuwa Kolowa. Sasa kama hiyo sio tu gig, I'm being part of the history. Which part am I? Ni part mbaya kwamba dai sherehe ilikuwa nzuri sema MC alitunyosha.
Lakini
Sasa so that's how I think of all the MCing gigs that I do.
so how do you approach it?
Hata wakati naongea nao nawaambia hivyo hivyo kabisa, lakini pia ninavyo deal nao, nina deal nao kama ndugu zangu, kama marafiki zangu, kama mimi nimepata fursa ya kuhudhuria pia sherehe yao.
Yeah.
Kwa hiyo hata tunavyofanya ile conversation, ninavyoenda kwenye vikao, ninavyoenda kwenye nini, how I deal with them is like that. And that also pushes me to do a better job all the time, all the time. Lakini pia kwa sababu kwenye UMC unakutana na watu hapa, watu wanafanya shughuli zao zingine, hawa ndo wapo mitandao ya simu, hawa ndo wako kwenye banks, hawa ndo wapo kwenye sehemu za vyakula, hawa ndo wako serikalini, hawa ndo wako wapi.
Hao ndo wataleta kazi ya pili na ya tatu.
The next time I call someone from manispaa or what not, ni bwana harusi wangu, atafanya kazi nzuri zaidi kwangu au atanisaidia kirahisi zaidi if I did a good job kwenye sherehe yake.
Yeah. Sababu ulienda naye vizuri.
So that is how I approach it. Kwa hiyo nilichokuwa nataka kusema to your initial question ni kwamba ni muhimu kwa biashara tunazozifanya, yani when you're monetizing thing au hiyo nini, kuangalia pia kwamba jinsi gani ambavyo unaweza ukatengeneza mazingira mazuri katika kukifanya kitu ambacho ni bora zaidi without thinking about the money alone, lakini pia kwa kuangalia kwamba inaweza kuwa niche yako inaweza ikawa wapi zaidi na ukafanikisha kwa vizuri.
Kazi nyingi ni referral au ni mtu amekutafuta online?
Siku hizi ni a bit of both. Saa zingine ukipost kitu kikaenda viral unapata kazi nyingi zaidi. Lakini kwa sababu ni kitu cha kijamii, hata mtu akishakuona kwenye mtandao lazima amcheki mtu ambaye anahisi. Umeona kama Instagram saizi mimi nikikufollow wewe inanionyesha watu ambao mimi nawafollow na wanakufollow na wewe.
Yeah.
Kwa hiyo nikishaona hapa nataka kumfollow huyo Elisha, nasema naona kuna mtu mwingine anamfollow labda Jackson. Jackson anamfollow Elisha. Kwa nampigia kwanza Jackson. Oya, kuna mwana nimemwona hapa MC, unamjua? Au naangalia kwenye page yako naona bwana harusi mmoja hapa. Au lazima kwa referral bado is the most important thing, kwa sababu hata mtu akishakuona na akasema huyu ni MC mzuri, atamtafuta mtu ambaye anakujua kwanza ili apate uhakika kwamba haya poa ni mzuri, je ni mwaminifu, atakuja kwenye sherehe yangu. Maana kuna MC wanachukua advance yako wanaleta watu wengine.
That's true. So which is more?
Yeah.
Is it 50-50?
No, referrals I think. No.
Referral zaidi.
Referrals ziko way way nani mbali zaidi.
Mbali zaidi.
Like 70%.
Like 70%.
Yeah, lakini sasa kuna mahudhurio. Yaani mtu amehudhuria kwenye sherehe ambayo wewe ulifanya vizuri, atakutafuta, ataisave namba yako, atakutafuta.
Yeah.
Au pia wapo. Yeah. So referrals na hiyo zaidi.
Na hiyo inarudi kule kule kwenye like sasa jinsi unavyofanya shughuli, jinsi unavyofanya kazi na watu inaweza ikarahisisha kuzaa kazi nyingine.
Yeah.
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure. Kwa sababu hata yule pia naye akiulizwa jinsi atakavyokuzungumzia ndio inaweza ikawa mkate wako au njaa yako.
Yes. Kuna referral moja nishai kupata hiyo. Mbili by the way. Moja ya kijana mmoja safi sana na nyingine ya kijana mwingine pia. Sasa huyu alituma message kwa yule mteja, yule mteja baada ya sherehe akaamua kunitumia sasa hiyo message kwamba bwana, unajua by the way aliyekurefer ni fulani, Na message yake aliyonitumia ni yani ilikuwa yani ina maelezo mengi sana. The guy didn't have to do that. So yani I needed to call him back. Kama bwana kuna, na kwa sababu na restaurant, kama kuna ofa ya chakula na nini.
Aliongea mengi.
Bwana se shukrani. Yeah, sio tu mengi lakini katika namna ambayo ni very intellectual, kuonesha kwamba huyu mtu bwana ni mkali.
Yeah. Okay. Yeah.
Na naziheshimu zaidi hizo kwa sababu unajua mimi kukwambia umefanya kazi nzuri. Kwa mfano sasa hivi ukini-interview hapa, ukaniuliza maswali mazuri kama haya ambayo unauliza sasa hivi, I will be very excited about the interview after it's done.
Right. Right.
After a month, if I'm still excited about the interview, you did a good interview.
Yeah.
Lakini after a month, if I'm like, it was alright.
It was okay.
Yani, unajua eh?
Yeah.
Kwa hiyo hata na kwenye sherehe sasa ni zaidi. Kwenye sherehe, baada ya sherehe watu wanakuwa excited.
Yeah. Yeah.
Lakini kama baada ya mwaka utakutana na bwana harusi au bibi harusi wa sherehe yako na atasema, asesema siku ile mwanangu, sema ulitisha se.
Yeah. Yeah.
Now that tells you kwamba well, you did good.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Does that happen to you? Like when you're doing it, can you tell kwamba hii hapa, this is one for the books?
Na huwa, yeah, mi naita murder case.
Yeah. You can tell?
Yeah, I can tell.
What are the...
Sasa kwa mfano unajua kwenye sherehe, kwa mfano vitu vingi ni factors zinazosababisha sherehe iwe nzuri, kikiwamo hata crowd iliyopo tu.
Okay.
Yeah.
Kama wao wana energy,
Exactly. Yani saa zingine you're doing a good job, lakini the people that you're dealing with, yani wao wanakurahisishia, unajua.
they're doing even a better job. Yeah.
Yani ni kama kumpiga teke chura.
Yeah.
Umenielewa? Wao wanakusaidia.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kuna hizo.
Mm.
Yeah. So hizo zinakuonesha kabisa kwamba hata zile plan zako uliwaza kwamba ngoja nijaribishe hiki kinatiki.
Mm.
Ngoja nijaribishe hiki kinatiki.
Mm.
So kuna hizo, na hizo mara nyingi ndo zinakufanya ujue kabisa kwamba sasa hivi nafanya kazi nzuri.
Mm. Yeah.
Na hazina pi. I've done, yani pi inamaanisha sio zile 22 over 7.
It's not constant.
Sio uhakika kwamba lazima labda sherehe za watu wenye kunywa sana ndo watachangamka sana, au kabila fulani ndo watachangamka sana, au watu mchanganyiko wa mziki.
Yeah. Yeah.
Unajua bwana, sherehe fulani, mimi siamini katika hiyo, kwa sababu nimeshafanya sherehe ambazo ni za watu ambao ni watu wa mitungi vizuri kabisa na wakachangamka balaa, na nikafanya zingine ambazo kwa sababu ni wa mitungi sana wanakaa kwenye meza tu, hawataki hata kusimama, hawataki hata kufuatilia kinachoendelea mbele, takawanywe tu.
Mm. Mm. Yeah. Yeah. Mm.
Lakini pia nimeshafanya sherehe ambayo ilikuwa na gospel tupu, na sio moja, nyingi tu, kwa sababu na waliopo nao watu ni watu wa gospel tupu.
Mm. Mm.
Kuna moja ilikuwa kabisa ya mwanamuziki wa gospel, so tulifanya gospel mwanzo mwisho, mzee baba, yani utukufu tu unashuka hapo.
Mm. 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 Mm.
Lakini ilikuwa vibe kuanzia wanaingia wazazi, yani iko hivi, imewaka hivi, na mpaka kesho hao jamaa, hata nikipost chochote saa zingine wanakuja pale chini wana comment, da, sema tunashukuru sana kwa kazi uliofanya kwenye sherehe yetu 3 years ago huko.
Mm. High energy. Yeah. Mm. Mm. Mm.
So hivyo vyote vinafanya sasa useme leo nimetisha.
Mm.
Lakini zaidi ninachoona kama nimetisha ni pale ambapo there's a challenge and I solved it, because that makes me even stronger au better.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo inapokuwa ina changamoto and then you figure out how to navigate.
Maana kuna sherehe babu zina changamoto. Umeme labda umezingua, mzee speaker kidogo iungue.
Mm. Mm.
Vitu kama hivyo.
Mm.
Au kuna sherehe moja, kuna sherehe nyingi sana ambazo wazazi hawapatani, lakini kwa sababu ni sherehe inabidi waje wawe pamoja. Kwa mama yuko na mume wake, baba yuko na mke wake. Wewe hapo ndo unajua sasa MC ni MC Kolowa au MC white people.
Yeah. Mm, mm,
MC cheupe. Kwa hiyo hivyo vyote vinahusika hapo, kwa sababu inabidi sasa ndo hapo wenyekiti, busara inabidi itumike, ujue nini usifanye, nini ufanye, nini kinaweza kusababisha nini, miziki ya aina gani itakiwa isipigwe, kwenye zawadi ziwekwe katika namna gani, ili utakapomaliza pale wale maharusi wako na wanakamati wako waendelee kusema kwamba say that was a good person, even if a few people will be like hakutupa fursa ya kufanya mambo yetu fulani, unajua. So hizo pia sasa ndo unaweza kusema nimetisha, sio vibe tu peke yake. They enjoyed themselves, lakini I rescued the situation.
mm.
Yeah, so yeah, hizo pia zinahusika sana.
You mentioned something about how watu wengine wanatumia muda mwingi zaidi kujifunza kuliko kufanya. I think partly that is because anaogopa kukosea, and the fear of failure clouds the potential benefit of learning.
Yeah.
Kwa sababu pia kuna wengine hawajifunzi vya kutosha kabla ya kuanza kufanya.
And as a result, they make very, very silly mistakes that could have been avoided with a little bit of knowledge.
True.
So it's a tricky balance, eh? It's a tricky balance. When do you know you've known enough? When do you know you don't know enough? When should you begin? When should you not begin? So my question, first of all, is in multiple folds, but the first one is, when do you know you should begin?
Kwanza kwenye kitu chochote ambacho unataka kuanza, kitu ambacho unaweza kuanza bila ya kuhitaji kuteseka kupita kiasi. Kwa mfano mimi nilipokuwa nasema naanza UMC, nilikuwa tayari nina uwezo wa kuzungumza, nilikuwa tayari nafanya kazi ETV, nilikuwa tayari nawajua watu ambao ni ma MC, nilikuwa tayari ninajua kabisa nikipata gig, hiyo gig ndio italipia mziki.
Yeah.
Sijui umenielewa. Kwa hiyo sikuanza biashara ambayo inabidi nikakope, sijui nikatafute capital, sijui nikani. Kuna biashara nyingi sana ambazo watu wanaweza kuzifanya, au kuna vitu vingi sana ambavyo watu wanaweza kuvifanya kwa mtaji wa wao wenyewe. Yaani wao wenyewe ndio mtaji. Lakini hawafanyi hivyo. Wanasubiria mikopo mikubwa, wafanye kitu kikubwa, matokeo yake mafunzo yao yanakuwa katika maumivu. So that is one. Lakini cha pili, kuna watu ambao wanakuwa kama role models.
Okay.
Umeelewa? Na sio role models wote labda lazima awe role model mzima mzima. Kwa mfano, take an example of you. I've known you for a while. Kuna vitu ambavyo umeanza kufanya ukiwa sekondari ambavyo mimi I was like, okay. Unajua, yani kwamba yeah, sasa hivyo mimi ninavyofanya ninalinganisha kwamba kama wewe ushawahi, kama huyu Elisha ashai kujaribisha hiki akiwa form 6, akiwa form 5.
Yeah.
Sasa mi kwa nini nishindwe yani kwa nini niogope kuanza kitu kama hiki? Kwa hiyo saa zingine you look up to people.
Okay.
Alafu unaangalia watu ambao wana uthubutu. Kwa sababu kuna mtu mwingine ana uthubutu kama wewe, yani una uthubutu kupitiliza, unajua? Kwa sasa kuna mtu anaweza akaangalia akasema kwamba kama huyu anaweza kufanya hivi. Wengine unawasoma tu hata huwajui, lakini unasoma tu unaona kama alijaribisha 1 2 3 na akaweza.
Yeah. Inspire. Yeah.
Umeelewa? Lakini wengi tunawaona, umeona?
Yeah. Yeah.
Lakini pia kuna vitu vingine ambavyo huwa tunavifanya hatujifunzi kutoka kwavyo, Kiswahili hicho.
Kwavyo, yani kutoka from it.
Yeah, yani from it. Yeah, from it. Hatujifunzi kutoka kwavyo, hivyo vitu tunavyojifunza, vinavyotutokea. Kwa mfano mimi labda wakati na organize sherehe yangu, most of the things mimi ndo nilikuwa kama harusi yangu, inamaanisha vitu vingi mimi ndo niliplan, umeelewa?
Sherehe yako unamaanisha harusi yako? Okay. Yeah.
Na vilinisaidia kujua kwamba kama nimeweza kuruka viunzi vyote kwenye zile changamoto za kuplan, yani there's very little that I can be afraid of after that, unajua?
Right.
Kwa hata nikiwa naandaa sherehe ya mtu mwingine, kikitokea changamoto naona wewe unajua changamoto wewe misha tu.
Ni kama unaandaa yako.
Lakini zingine ni stories tu. Mimi nakwambia kuna MC ashainihadithia, alifanya sherehe bila bibi harusi.
Bibi harusi alikuwa?
Bi harusi aligoma kuja.
Ah, lakini party likaendelea.
Vizuri. Sasa watu wamechanga na kamati ipo na kila kitu, sasa tutafanyaje? So ilikuwa sherehe ambayo ni ya bomani, sio ya kanisani wala msikitini.
Noma sana.
Na bwana harusi alikuwa Muislamu, bi harusi Mkristo. Bi harusi wameenda vizuri mpaka mwisho, lakini kumbe wazazi wake, sisi Wakristo kama kawaida yetu hatutaki, na sio si Wakristo, hata saa nyingine Waislamu hivyo.
Yeah. Yeah.
Hatutaki sisi. Kwa nini aolewe? Lakini akasema bwana hao watalegea tu. Siku ya sherehe, na siku ya sherehe ni emotion. Siku ya sherehe mzee akaanza kusikia bi harusi. Washafunga ndoa bomani, wameenda kupiga picha. Bi harusi akaanza kuambiwa bwana, jamaa wanakuja kufanya fujo kwenye harusi. Bi harusi kaingia ubaridi, karudi hotelini. Akasema mimi siendi huko. Kwa hiyo mpiga picha, kwa sababu anamfahamu MC, kampigia, oya, hawa jamaa hapa bwana, bi harusi anasema aje. Ala, haji vipi tena? Akamwambia haji bwana, imekuwa hivi na hivi na hivi, sasa tunafanyaje? Akamwambia basi wewe usimwambie mtu. Akamwambia wanakamati, bwana sikiza nikwambie, kuna staili fulani tunaifanya ambayo hawa maharusi wameiona Marekani huko. Ndio tunaifanya sasa. Kwa hiyo bwana akampigia bwana harusi, wewe si unaweza kuja? Yeye mimi naweza kuja. Basi usimwambie mtu, njoo. Bwana harusi kaja yeye na bismani na maids, groomsmen, kila kitu. Wamefika pale wazazi wameingia, wako wameingia. Of course sitaki kusema kwamba alcohol is very important, but alienda kupiga kama bia mbili hivi kidogo kuchangamka. MC. Baada ya pale akamwambia bwana maharusi waingie. Sasa jamani maharusi wanaingia, lakini hii style hii tumeiona Marekani. Anaingia kwanza bwana harusi. Kavitoa viti mbele pale. Bwana harusi kaingia, watu wamecheza, tuingie tucheze. Baada ya kucheza tusali. Sikusali ni kusali tu, watu wakasali. Watu wanajua harusi kwa harusi kwa. Baada ya kusali kaunganisha matukio, keki sio nini. Alifunganisha matukio kama mawili, akasema jamani hii ni style tumeiona Marekani.
Baada ya hapa, baada ya sherehe kutafanyika sherehe nyingine kubwa sana ambayo itafanyika Mbeya nyumbani kwa bibi harusi, ambako kule sasa kule ndo mambo yatakuwa makubwa.
Ndio bibi harusi.
Bwana harusi, nenda kakae na wakwe zako. Unajua unaweza ukasema, si unaweza ukasema nataka kufanya fujo, lakini mkiwa mmekaa na yule mtu mnafanyaje fujo afu mtoto wenu hayupo?
Akaenda kukaa.
Kwa hiyo sherehe ikafanyika mpaka ikaisha, kwa sababu wale watu waliochanga pale watatadai hela zao wale, kama wasipokula, wasipokunywa, wasipocheza. Mziki mwingi nini nini, sherehe ikaisha. Sasa kama mtu ashawahi kufanya sherehe imeisha, ndo anawaambia wanakamati, hivi mnajua bibi harusi amegoma kuja? Wale wanaambia sisi tulijua staili tu. Kwa hiyo hadi wakamuongezea na mzigo kidogo. Lakini ninachotaka kumaanisha ni kwamba ali rescue the situation, kwa sababu katika hali ya kawaida pale ingetengeneza hadi skendo kabisa kwamba da, yani bibi harusi ni kama sasa kaogopa au unajua zile. So what I'm trying to say is, kwa story hiyo, hivi unafikiri mimi nikipata changamoto yoyote kwenye harusi naweza nikaogopa? Na maharusi wapo.
Yeah. Kwa hiyo pia inasaidia kwamba unajua hiyo story. Kwa sababu
Inasaidia kwamba hivyo kama hivyo una interact na watu na nini, you get information about what, yeah, kuna hiyo sentence ambayo mimi inanisaidia hata kwenye maisha ya kawaida.
Unazoea changamoto.
It could be worse. It could always be worse. It could always be worse. Kuna yule motivation, ni tuseme motivational speaker yule anaitwa Vucinic, anaitwa Vucinic au anaitwa nani?
Gucci.
Yule ambaye hana mikono wala miguu.
Ah, yule namjua, si jina yake.
Yeah, Vucinic. Yeah, yule ana story yake moja ya how it could be worse, kwamba yeye hana miguu wala mikono, lakini alielezea story ya mdada mmoja ambaye sio alikuwa aliambukizwa ukimwi, sio akafanyaje, yani akaelezea hiyo story yake, and he was like, when I heard that story I was like, wow, my life is actually wonderful.
Yeah.
Hana mikono wala miguu. So yani it could always be worse. You could be going through something. If you always remember that it could be worse, then it's very likely that you will move over. Na tatizo ni kwamba how long do you think I can hold this Msasa cup here? Maybe let's say a minute, maybe two.
Maybe longer.
What happens if I hold it 5 minutes? Taanza kusikia nambo. What if I hold it 10 minutes? What if someone holds a gun, akanishikia bunduki hapa akaniambia ishike hiyo lisaa? Hata mguu unaweza huu mkono unaweza ukafa, si ndio?
Nimeshika lisaa.
So that's like how things happen to you. It's not what happens to you. It's how long utakishikilia hicho kitu. Yeah, hata sorrows, pain, whatever, thoughts, nini. If it happens to you and you forget about it, hapo hapo haiwezi kukudhuru sana. Kama mtu ambaye atakasirika wiki nzima, hiyo wiki nzima hafanyi kazi vizuri, hiyo wiki nzima hali healthy, hiyo wiki nzima kama alikuwa anaendaga matizi haendi tena matizi, hiyo wiki nzima watu wanaomzunguka anawapenda hawaonyeshi upendo, kwa hiyo hawezi kuinvest upendo kwa wao. Hiyo wiki nzima, katika hiyo wiki nzima ambayo anapitia iko kitu. Lakini kuna mwingine nusu saa, lisaa, masaa mawili au hata nusu siku au siku nzima ilikuwa kidogo ina changamoto. So that's I think the same thing. So unajifunza zaidi kwa kufanya. So I think you get the balance as you do, as you go. As you go, you get the balance. Unaacha kusema vimaneno maneno, unakuwa una uhakika na unachokifanya. I think everyone has that experience. Sema tu hawavitumii kwenye kuingiza pesa. Yeah.
So then in the spirit of hiyo kufanya kufanya, how much failure is too much? Because unafanya fanya ili sasa kumbuka awali tulizungumzia pia it helps when you do something that you're good at, si ndio?
I don't think.
But also skills are developed.
That's true. How long do you think it takes? You don't have a child. How long do you think it takes a child to walk?
How long?
Until they can walk. How long do you think it takes? Kuna mtu atakwambia 1 year. Kuna mtu atakwambia mtoto akifikisha mwaka na nusu inabidi aweze kutembea. Tuseme kafikisha mwaka na nusu atembei, sio mlemavu, hana shida yoyote, sema tu mvivu, atembei mwaka na nusu. Tutamwambia aache kujaribu? It just takes until. So if it is something that is right for you and it is something that you can do and you can try to do it for the rest of your life, just try it until it works. So I don't think there's a timeline as to when it is enough time for the failures kusema wacha niachane na hili swala. I don't think there's enough time. I don't think we can put a timeline ya failures. I don't think we can do that. Kwa sababu pia I heard this TD Jakes alimwambia mtoto wake. Mtoto wake akamwambia, sasa mimi Nataka nisome hiki kitu, lakini what if it's not the thing? TD Jakes akaambia, well, if it's not the thing, it will be the thing that leads to the thing. So there's a huge possibility you're doing a podcast now. Miaka 3 iliyopita, 4, 5, ulikuwa hujawahi kuwaza kabisa hicho kitu.
Yeah.
But because you started naked and other things and other things, they led to you starting a podcast, right?
Mm-hmm.
You failed in some of those things that taught you a few things that what you're doing now umeanzia katika milestone fulani kwa sababu ya vitu ulivyofeli huko nyuma.
Mm-hmm.
Huwezi kufeli ukafika sehemu ukasema sasa sitaki tena. Umeelewa? Na ni kosa kubwa tunafanya sana.
Mm. Mm.
Tunasema sitaki tena badala ya kutweak vitu, kurekebisha ili uweke ufike sawa. If it's not the thing, it will lead. Kama sio chenyewe hicho unachotakiwa kufanya sasa hivi, kitakufikisha kwenye chenyewe sasa.
Kwa hiyo kama hata asipotembea anaweza akajifunza kuogelea.
Vizuri.
Safi.
Vizuri tu.
Safi kabisa.
Vizuri, na atafika anakoenda, si ndivyo?
Si ndio? Eh.
Sababu lengo si kufika.
Cha muhimu ni kufika, yeah.
Lengo ni kufika. Sasa sisi changamoto yetu ni kwamba tunaacha baada ya some point. Na pia kwa sababu ya maneno.
Yeah.
Umetoa mfano wa kuogelea, nikawaza kwamba maneno ya watu pia.
Yeah.
Mtu kashakuona umefeli mara mbili tatu, naona wewe vipi?
Kwa nini?
Hauwezi, yani nikwambie kitu wewe huwezi.
Hiyo achana nayo.
Wewe huwezi, nikwambie familia yenu nyinyi toka mlikotoka huko nyinyi hamwezi.
Mm. Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Bongo. Bongo hapo utaweza kufanya hiki kitu?
Bongo haiwezekani.
We, hii huwezi.
Mm. Mm.
Na wewe unasema mimi siwezi. Basi unaishia hapo.
Mm. Mm.
Nasema if people see you walk on water, they will say what? It's because you can't swim, right?
Mm.
Yeah, ndio maana unatembea kwenye maji.
Mm. Mm.
Lakini kutembea kwenye maji in itself is something, si ndio?
Mm.
Yeah, kwa hiyo hamna haja ya kuwasikiliza. Mimi nafikiri hamna timeline ya failure.
Mm.
And as a matter of fact, hata juzi nilikuwa namwambia mtu, mimi napenda challenges kwenye kazi. Because I believe they make me better. Sio tu I believe, they actually make me better. Sababu kwenye sherehe unakutana na watu hatari. Unaweza kukutana na mzazi. Unaweza kukutana na sherehe, bibi harusi, ni sendo, bibi harusi babake ni mtu fulani kwanza mkaksi sana, afu alikuwa na MC wake. Kwa hiyo tayari washamvua. Ana hasira kwanza. Alafu pili ana mke wake mdogo. Alafu anataka mke wake mdogo apate airtime kwenye sherehe. Alafu bibi harusi hataki.
Mm-hmm. Ilikuwa ni traditional wedding au ya Kiislamu?
Send off.
Yaani anakuja na mke mdogo.
Send off ya kawaida.
Ndio.
No, yeye ana mke, baba wa bwana harusi, wa baba wa bibi harusi, the father of the, like the bride to be.
Ah, sawa. The bride. Yeah.
The father of the bride to be, mke wake sio mama wa bibi harusi.
Yeah. Ah, ah.
Afu ni kabinti tu karembo fulani.
Nataka never tete.
Togeza. Mama, bibi, yani bibi harusi mwenyewe hataki hata kumuona yule dada.
Yeah.
Anasema kwamba sawa atakuja naye lakini mimi sitaki ya time yake. Kumbuka hiyo ni send off kwamba inamilikiwa na wazazi pia at some point.
Mm. Mm.
So mzee anakwambia vitu fulani unasikiliza unaona poa, afu baadaye bibi harusi anakwambia bwana iko mimi sikitaki. You get what I'm saying?
Yeah.
And mimi I'm like, wow, I love this. Hata yule dada mmoja akaniambia wewe una kichaa au mbona kama una enjoy ili swala? Nikamwambia no, no, no. Kwa sababu mimi nikipitia hili, nikija kwenye kikao cha watu wengine, I'm like, you guys are primary school.
Yeah. Lightweight. Yeah.
Mshakutana na PhD ya challenges. Nyinyi mnaongea nini nyinyi?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo unakutana na mtu anakwambia wewe vipi umeshawahi kufanya kazi Mlimani City? Unaangalia unaona wewe, hata ukilibai poa tu lakini mimi wewe uniambii kitu. Umeelewa?
Yeah.
So it's a bit of that. Nafikiri sasa challenges ni kwamba watu wengi wanaogopa challenge.
Yeah.
Education system na nini na nini.
Wanazikwepa. Yeah.
Kwa hiyo mimi sidhani kama kuna timeline. Mi nashauri watu wasiweke timeline. Don't put a timeline to challenges. Yani challenges au I mean failures. Don't put a timeline to failures.
Mm.
Ndio hiyo waza kwamba mtoto akijaribu kutembea akaanguka, kuna muda utafika tutasema sasa sikiza nikwambie tukununulie wheelchair. Wewe kutembea uwezi, hii itakuwa sio shughuli yako.
Mm.
Hamna, kila mtu anatembea katika wakati wake.
Yeah.
Hata kuongea. Kuna watoto wanawahi kuongea, kuna wanaochelewa, kuna wanaochelewa sana na kuna wengine hata mpaka kesho hawajui kuongea.
Wanachelewa kuongea na wengine wanawahi. Yeah.
Lakini wanaongea hivyo hivyo kwa sababu hatuweki timeline ya failure. Imagine wale wangekuwaga wanawekewa timeline. Kwamba bwana wewe huwezi kuongea. Sasa ishafika mwaka na nusu huwezi kuongea. Wewe sasa wewe you're deaf. Imagine. Ingekuwa manake tunafeli vitu vingi sana.
Mm. So kwenye hii podcast yetu ya Msasa tuna kipengele kinaitwa nje ya boksi. Kwenye nje ya boksi huwa tunajaribu kufanya a deep dive into a very specific subject. And usually kama kuna kitu ambacho kunatakiwa kiwe a key takeaway as a key, especially in the context of a lesson, a key lesson other than the rest, because the rest is edutainment. Unajua, sometimes it's humor, there's stories. Lakini if there's a key takeaway, it's usually towards this segment ambayo tunaita Nje ya Box. Sasa kwenye Nje Box ya leo tulikuwa tunatamani kuzungumzia the ABCs of a long and sustainable career as an MC. What are the ABCs that you should know, be aware of, and make sure you're actioning kama kweli uko serious na hichi kitu, whether or not umeshaanza au unatamani kuanza, vitu gani lazima uvizingatie?
Sawa sawa. Nafikiri cha kwanza ni kujua kwamba kila mtu ana album yake akiwa bafuni. Ndivyo?
Yeah.
Kila mtu bafuni anageuka kwa R.
Yeah, R. Kelly.
Kelly, Mariah Carey, Vybz Kartel. Akiwa bafuni unaweza kuimba nyimbo zote unazoweza.
Yeah. Yeah.
Lakini ukiimba mbele za watu ndio watu wanasema ase, au reaction zao tu zinakuonyesha kwamba wewe sio mwanamuziki.
Yeah. Sikivo. Hamna mwangu yule.
Umeelewa? Kwa hiyo kwanza kuna ile kwamba una passion na unapenda na unahisi kwamba unaweza, lakini jaribisha mbele za watu, hata kwenye vikao tu vya ofisini au vikao vidogo vidogo, au hata pamekuja kutolewa mahari, sema bwana, mimi nitaongoza leo.
Yeah.
Jaribu kuongoza and then angalia reaction ya watu ikuoneshe kwamba kweli unaweza kufanya hiki kitu, au pengine wewe unaweza kuwa nyuma ya anayeweza ukammotivate kufanya na ukawa unafanya kitu unachokifanya.
Yeah.
Mimi nawajua makocha wengi sana wa ngumi ambao walishindwa kuwa mabondia wazuri.
Yeah.
Walishindwa kuwa mabondia wazuri wakagundua kama mimi siwezi kuwa bondia mzuri, lakini ninaweza kuwa kocha mzuri.
Lakini makocha wazuri. Yeah.
So tafuta namna nyingine ambayo kwenye huo huo MC unaopenda kuna kitu kingine unaweza kufanya. Unaweza kuwa event planner mzuri sana lakini sio MC mzuri. Unaelewa?
So the first A is recognize
So the first thing is recognizing if you're really good at it.
at MCing or the ecosystem of MCing.
At MCing. The ecosystem of MCing. Yeah. Na nafikiri hii ina work all around kwenye career zote ambazo unataka kufanya. Try it out and see if really it's something that you can make money out of it. Inawezekana wewe unadhani kwamba wewe ni mtu wa fashion. Mimi nawajua wanangu wengi sana wanavaa nguo nzuri kweli, lakini hawapendezi.
Yeah.
Umeelewa? Yaani unaangalia unaona wewe sio modo. Wewe labda umanage modo. Ila wewe kuna mwili wako fulani haujakaa yani kimodo.
Hauna the it.
Yani na ukiangalia vitu vyote alivyopiga vitu vya hatari, lakini unaona kama vingempendeza mtu mwingine au hajavipangilia.
Vikali. Lakini vingempendeza zaidi mtu mwingine. That's a tough lesson.
It's a tough lesson but it's a very important lesson.
Yeah. Yeah.
Na tunahangaika navyo tunashindwa. Kwenye football sisi tunasema kuna mtu anapenda kuwa striker lakini yeye ni beki mzuri. Umeelewa? Sasa yule coach ndo anamwambia wewe njoo huku nyuma. Umeelewa? Huku nyuma utacheza mpira. Ila ukikaa huku mbele huku tutakuzomea kila siku. You're not a good striker. So that I think that's the first thing you need to do in anything that you want to do, including MCing. Just try it out ili watu wajue kama watu wakuonyeshe kwamba unaweza au hauwezi. Na wakikuonyesha kwamba huwezi, fanya namna ufanye kitu kingine, au hata kama ni kitu hicho hicho kiendane na hicho kitu, lakini kiendane kwa namna nyingine. So that's the first thing I think you should do.
Sawa.
The second thing, sasa umesha find out kwamba mimi ninaweza kufanya hiki kitu, labda mimi naweza kuwa MC. Tafuta namna ya kukutana na watu ambao wanafanya hicho kitu. Kwa sababu mimi kama MC, uzuri wa UMC ni kwamba kwenye referrals ni kwamba mimi kama MC ninaweza kufanya sherehe moja tu kwa at a given time. Naweza kufanya sherehe mbili au tatu kwa siku, lakini ninaweza kufanya sherehe moja tu at a given time.
Yeah.
Kama kuanzia saa 1 hadi saa 6 naweza kufanya sherehe moja tu.
Yeah.
Kwa kama kwa mfano tarehe 8 mwezi wa 9, ama tarehe 7 mwezi wa 9 nina harusi jioni, maanake siwezi kupokea harusi nyingine kama mimi ni mstaarabu, ila ninaweza kumrecommend MC mwingine.
Ndio. Mtu mwingine.
So ukiwa karibu na MC wengine na ukajifunza kutoka kwao na nini, iko nafikiri ni step ya pili nzuri sana, ambayo ukiwa kwa karibu na MC wengine, sisi ma MC tuna fursa ya kukukaribisha kwenye sherehe ninayoifanya mimi, kwa sababu mimi ninakuwa nina fursa ya watu wangu ambao wako kwenye sherehe, as long as naamini ni wastaarabu, sio mtu ambaye atakuja atalewa alete fujo. Sio mtu ambaye atakuja atakuwa wa kwanza kwenda kuchukua chakula wakati hata watu hawajaruhusiwa. Hapana.
Lakini mi mwenyewe wakati naanza UMC nilienda kwenye sherehe za watu wengine, sherehe ambayo sijui chochote ila namjua MC tu. So MC anakuwa pale anakuambia njoo ujifunze, njoo uhudhurie sherehe kama mwanafunzi. Kwa sababu kuna sherehe zingine sherehe nyingi unahudhuria kama mgeni mwaliko.
Sio mwanafunzi.
Unaenda na washikaji zako unapiga story nini, ufuatilie kinachoendelea.
Una ignore, yeah.
Yeah. So unamchagua MC wako, unasema baba MC Kolowa labda ni mtu mzuri sana, mimi ningependa kujifunza kutoka kwake na nitatafuta, nitamcontact, nizungumze naye, nimuombe kama inawezekana nijifunze kutoka kwake, kwa sababu nimeshaona kwamba mimi watu wameniambia kabisa kwamba ninaweza, na mimi mwenyewe nimeangalia reactions za watu nilivyojaribu vile sherehe vidogo vidogo, ile step ya kwanza I can do it. So ukija pale ukafanya hivyo inafanikisha. Sasa baada ya hapo vitu vingi sana vinatokana na hapo. Kwa sababu kwa mfano mimi ninawajua ma DJ na watu wenye mziki na najua vitu vingi kuhusu UMC ambavyo ninaweza baada nikishaona kwamba wewe kweli you are eager to learn, lakini you can try stuff out. Hiyo ni step ya tatu ambayo inaendana na hiyo. Lakini ile step ya kujifunza ni ndefu kidogo. Yaani hutaki kufanya haraka. Sio uende sherehe moja mbili uende ukajaribishe kwenye sherehe ya watu. Maana kama nilivyokueleza mwanzo, sherehe ni historia ya maisha ya watu.
Yeah.
Yeah, you're being part of somebody's, like if someone writes a book, you're in one of the chapters.
Sio sehemu ya kufanya rehearsal, yeah. Yeah. Yeah.
So unataka uwe paragraph moja ya praise au unataka uwe chapter nzima ya how bad you were. Yeah, that's up to you. So you want, mi nataka moment to remember au moment to forget. You want to be moment to remember au moment to forget. So hiyo pia ni one of the facts. Sasa vingine vyote vinakuja as you do. Yani kwamba utajifunzaje kuwa mwenyekiti bora, utajifunzaje makabila tofauti yanapendelea vitu gani. Kuna makabila mengine, kwa mfano Wachaga, kuna Wachaga wa Rombo, wa Kibosho, wa Machame, sio wapi. Wote hao wana cultures tofauti kabisa na wengine. Haya, kuna hawa wa Tanzania, kuna hawa nini, kuna makabila, unasikia kabila la Kitanzania sio wa Tanzania kwa sababu hawapendi kuonekana sio wa Tanzania. Kwa kabila lao wanaliita la Kitanzania, ila nyimbo zao ukiziweka ni za nchi nyingine. Kwa wewe, how do you know how to cope with that?
Yeah.
Lakini pia how do you know how to cope with people, like people skills. Hivyo vyote unajifunza sasa as you go. Unagundua kwamba kuna mama shughuli fulani wana viherehere na nini. So that is how I think those are the most important things. So the first thing ni hiyo kwanza kujua kama kweli unaweza kufanya hicho kitu kwa kujaribu kwenye visherehe ama event vidogo vidogo ambavyo havina madhara. The second thing ni kujiassociate na watu ambao sasa wanafanya hicho kitu, uende kwenye events ukajifunze zaidi. And then the third thing is now you starting to do it so you can learn from it. Yeah.
So in the context of just making it wider, because what you're explaining kind of cuts across everything. And hapo sasa, it's not just an MC, it's a career, it's a business, it's anything that you want to do if you want to do it seriously. The first part is, are you the one to do it?
Can you do it? Yeah.
Yeah, or are you part of the ecosystem that enables something to do? Which ndo reality check ya kwanza hiyo. Kwa sababu the rest aren't reality checks, they're just reality.
Yeah. Sure.
But that's the first slap on your face. And is it you?
Yeah. And respect it.
And respect, isn't there?
Respect it. Kwa sababu you're not good at everything you try to do.
Is it you?
Mimi nilijaribu kwenda kutangaza mpira nani uwanjani.
Yeah. Uwanjani ile.
Kama Baraka Mpenja vile. Anakwenda, nikamwambia siwezi. Umenielewa? Kwanza siwajui wachezaji. Umeona? So I was there.
Majina yale.
So I decided to be like the nini, yule mchambuzi.
Yeah.
Kama bana pale angefanya hivi, angefanya hivi sawa. Lakini nikamwachia mwanangu aendelee. Sasa anachukua fulani, fulani kageuka upande wa kushoto, sio kaenda wapi.
Yeah.
Bana nikaangalia nikaona bwana hii kumbe ni task.
Yeah.
I couldn't do it and I don't do it.
Yeah. Yeah. Na saa zingine inabidi ujaribu ili ujue kwamba huwezi.
Yeah. Wezi, yani nilienda uwanjani, nilienda Benjamin Mkapa pale.
Yeah. Unaweza ukachukulia poa. Yeah. Yeah.
Nikachili pale. Nikajaribisha nikaona la hasha. Not for me. Not for me.
So first of all, do the reality check
Yeah. Yeah, just try. Yeah, do the reality check and respect the results.
and respect the result.
Sababu shida ingine ni kwamba tunabaki in denial.
Yeah.
Yani mtu unajaribisha, every factor itakwambia kwamba we huwezi.
Yeah. Yeah.
Umenielewa?
Yeah.
Unajaribisha kupiga picha. Watu wanakwambia angalia background. Haya, unaangalia background. Unapiga. Angalia mwanga. Unajua mtu akipiga mwanga ukae kwa huku. Unajaribisha mara ya kwanza, ya pili, ya tatu.
Acha. Acha. Wewe piga selfie zako kadhaa, siku hata ikifika kwenye picha mpe mtu mwingine akupige.
Yeah.
Acha tu, kwani kuna shida gani?
Yeah.
Yeah, try it out. Lakini try it out at a small scale. At a scale that you can control.
Yeah.
Kuna vivikao vinini, jaribu kumanage hicho tu.
Yeah. So yeah.
And then, yeah.
So basically hapo sasa umeibadilisha even more. So it is in part trying ili uweze kujua if it's you or not. Lakini the other side is in the trying and the knowing whether it's you or not, ndo hapo pia fursa inaweza ikajitokeza ambayo labda hukuifikiria mpaka ulipoona kwamba hiki kinawezekana na hiki hakiwezekani. So it's kind of like knowing your limits, si ndio?
Na kujua kwamba niende upande upi.
Na kuja naenda upande upi.
Ndio hiyo nilisema mwanzo ile, if it's not the thing it will lead the thing to the thing that's the thing, yeah.
It will lead to the thing. Absolutely. So that's the first one. The second one is be a good student.
Be a good student.
And the third one is learn on the go.
Kweli. Learn on the go. Jaribu kuanza kufanya, usiogope. Kama ulivyosema kwamba watu wengi wanaogopa, afu ni ile fear of the unknown.
Yeah. Yeah.
Yaani mtu anaogopa kitu ambacho hata hakijui.
Yeah. Yeah.
Hata hajui kama nikifanya nitazingua au sitazingua.
Yeah.
Fanya sasa uzingue.
Yeah.
Ukizingua you will know.
Zingua ili, yeah, ili usizingue tena.
Usizingue tena. Hey.
Tena kwa namna fulani bora uzingue mapema kuliko uzingue baadaye afu ushakuwa na jina kubwa na vitu kama hivyo.
Exactly. Exactly.
Yeah.
Yeah. Sisi tulikuwa na mwalimu wetu mmoja anaitwa Godwin Gondwe. Sasa hivi ni mkuu wa wilaya. Alitueleza jambo moja, alituambia yeye alikuwa akienda kusoma habari, kama kuna neno hawezi kulitamka, hana uhakika nalo, anamtafuta mtu ambaye anahisi anaweza kulitamka, anamuuliza. Siku hizi kuna YouTube, kuna nini, unaweza hata kusearch tu ili neno linatamkwaje. Mimi nafanyaga hivyo. Sasa mimi natangazaga mambo ya michezo na nini, kuna neno, kuna jina, majina sana sana. Kuna mchezaji wa Napoli anaitwa Khvicha Kvaratskhelia. Umeelewa? Khvicha Kvaratskhelia. Yaani huwezi kujua tu namna ya kutamka jina lake. Wewe unatoka Bantu Nation Tanzania, unajuaje kutamka Khvicha? Lakini mimi ilibidi niende YouTube niangalie huyu anatamkwaje jina lake. Na siku hizi mpaka Premier League, kwa mfano ligi ya Uingereza, wameanzisha mwanzo wa ligi wanaanza kuwahoji wenyewe wachezaji waseme majina yao wenyewe waseme. Sio tukakosea jina lao. Na kulikutwa mchezaji mmoja anaitwa Keane. Watu wanasema Keane, kumbe anaitwa Kane. Lakini inavyoandikwa inasomeka vyote viwili. So watu walijiongeza wakataja mpaka watangazaji, kumbe wanakosea.
Kumbe wanakosea watu.
Yeah. De Bruyne alikuwa anaitwa De Bruyne. Sisi tulikuwa tunajua De Bruyne kiivo inavyotaka. So what I'm saying is, sasa yeye alichotuambia akatuambia kwamba ni bora uwe ignorant, au neno la Kiswahili ambalo saa nyingine watu wanahisi ni tusi, ni mjinga. Ni bora uonekane mjinga kwa mtu mmoja utakayemuuliza au watu wachache ambao watakuona mwanzoni, kuliko kuwa mjinga kwa mamilioni ya watu.
Kuliko.
Kwa hiyo anasema mimi kuliko nini nikatangaze pale jina la uongo, kwa sababu naogopa watu ofisini wataniona mimi mjinga kwa kuuliza.
Yeah. Yeah.
Ni bora nimuulize huyu mtu mmoja, yeye anione kwamba da, Gondo hajui hata kutamka jina hili bwana, au Seba hajui hata kutamka jina hili. Ni bora nionekane kwa pale kuliko kwenda kule alafu ni faili zaidi. So yeah, so as you said, hiyo ni important.
Yeah.
Learn as you go, ask in between.
Learn as you go. Yeah. So those are the ABCs of being a good MC, potentially, and having a long potential career.
Yeah, potentially, yeah, potentially.
Ni kazi zipi ambazo unatakiwa ujue uzichukue au achane nazo?
Unazoweza kuzifanya. Kwa mfano, mimi kwa mfano sifanyi sherehe na sifanyi misiba for my own reasons unless ni kazi ya nyumbani. Sababu kazi ya nyumbani kama ambavyo watu watachimba, kama ambavyo watu watabeba matofali, na mimi kama MC pale ili haiwi kazi, silipwi kufanya.
Pika nini?
Yaani na mimi kwa sababu nina uwezo huo, hatuhitaji kutafuta MC.
Yeah.
So hiyo ni maamuzi yangu mimi kama mimi kwamba nimeamua. Lakini pia sifanyi kitchen party. Kuna ma MC wa kiume ambao wanafanya siku hizi kitchen party.
Okay.
Ya, kwa sababu ya taarifa nilizozipata kuhusu kitchen party, nisingependa sana kuhudhuria wala kushuhudia kinachoendelea. Si ndio? Si ndio?
Sawa.
Si ndio?
Sawa.
Si ndio? Lakini sijui sasa spiritually, kwa mtu ambaye ni spiritual na kwa mtu ambaye anajali nature, naamini kwamba yani kila mtu anaweza kuwaza hivyo. Kuna mtu mwingine anasema spiritually I believe this is for me. Kuna mtu mwingine anasema nature gives you what belongs to you.
Right.
So pia mi naamini kwamba mara nyingi mpaka nikubaliane na mtu na kitu hicho kije kwangu, it is because I can do that.
And another question that someone would ask ni kwamba sasa una balance vipi? Siku ingine una kazi ya kipindi cha ITV na una kazi ya kipindi cha TV na una mchongo huku, unafanyaje?
Unaona mchongo.
Hainitokei kwa sababu most of the times kila shughuli ninayopata haiendani na ratiba yangu, kwa sababu it is for me.
Nina hii ratiba. Kwa hiyo huangushi kitu. Yeah.
Mara nyingi zile ambazo nazikosa ndo unakuta zinaendana na kitu ambacho kipo cha.
Una jukumu lingine hapana.
So whether you believe in God or you believe in nature or whatever you believe in, mimi nina ile belief system kwamba hiki kitu kama sio changu sitakipata. Yaani katika negotiation tu kitapotea hiki. Na kikishapotea kimepotea kwa sababu kinaniepusha, sitaweza kukifanya. Umenielewa? So ni muhimu pia ku respect, kuheshimu hicho. Kama unayo imani hiyo, ni muhimu kuiheshimu. Na kama ikishakwambia kwamba hiki huwezi kukifanya, na ndo hapo sasa mtu ana harusi moja kashaichukua, huku anaendelea kuongea na mtu wa harusi ingine just in case.
Just in case.
Matokeo yake anazipata zote mbili, anakuja kuonekana mhuni kwa sababu inabidi kwenye moja amtume mtu mwingine. Yeah, lakini wewe kama ushaona kama hiki ndio kimewezekana, hata kama ilikuwa bure, umekubaliana naye kwamba bwana mimi Elisha, mimi ushanisaidia mambo mengi, mimi nitafanya sherehe yako free, wewe lipia labda muziki basi.
Ulishakubali, ushacommit.
Alafu anakuja mtu anakuambia bwana mimi I have millions. Anasema niache hizi milioni kweli? Akati Elisha anakusubiri wewe ujue.
Is that integrity?
So
Or it's just
yeah, integrity moja, lakini hata kama ni for selfish reason.
yeah.
Unajua mimi bwana ninaamini kwamba vitu vingi ni for selfish reasons.
Yeah. Yeah.
If you just find out a way to put it in a selfish reason way, you can do it even better.
Yeah.
Yeah.
And you're honest with yourself.
If you love someone for selfish reasons, you will love them forever. Yani, you will love them forever. If you love them because you're helping them, there's one day you'll be like, I don't want to help them anymore. But if it's for selfish reasons, like for, I love them for me, you enjoy yourself.
Yeah. Seba, for selfish reasons, I love that you came here today.
Yeah. For selfish reasons.
For selfish reasons.
Yeah.
Thank you.
See? Thank you, brother. Thank you for inviting.
Karibu kwenye Msasa, where we talk to successful people about failure.